Asante sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini Wafula Chebukati ameibua gumzo baada ya kudai kwamba misururu ya mapinduzi ambayo inaendelea katika eneo la magharibi ya Afrika inachangiwa na ukosefu wa waangalizi wa uchaguzi. Chebukati ambaye amekuwa na shughuli nyingi katika mtandao wake wa Twitter katika wiki moja iliyopita, pia ameendelea kutetea uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka uliopita akisema mikakati ya kutosha imewekwa kuhakikisha kwamba uchaguzi huo ulikuwa wa huru, haki na wa kuaminika. Emmanuel To anaarifu.
Akirejelea mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Jumatano nchini Gabon na mengine ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo la magharibi mwa Afrika, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati anasema misururu hiyo inachangiwa na kutokuwa na waangalizi wa chaguzi kuu. Chebukati akiongeza kwamba mapinduzi yanayofanyika yanaendelea kusambaratisha nafasi ya demokrasia ambayo imeimarika kwa muda barani Afrika. Waangalizi wa uchaguzi walipongeza uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita wakisema ulikuwa wa kupigiwa mfano. Rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba aling'atuliwa mamlakani na wanajeshi Jumatano wiki hii, akisalia kizuizini ndani ya nyumba yake akiomba msaada wa mataifa mengine.
I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise.
Eneo la magharibi mwa Afrika limekuwa na mapinduzi 7 kwa muda wa miaka mitatu katika mataifa ya Niger, Burkina Faso, Sudan, Guinea na Mali. Chebukati amekuwa kwenye mstari wa mbele kuendelea kutetea uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka uliopita, akisema ulikuwa uchaguzi huru na haki uliopigiwa sifa kwa uwazi wake.
What we did in 2022 is we said we are not transmitting the text message of the results from the polling stations, because what happens when you transmit the text and then the results forms comes, there's always a problem between the text and the result forms.
Chebukati akielezea kuwa ilikuwa vigumu mno kubadilisha matokeo hayo ya uchaguzi pindi tu kura zilipohesabiwa.
We created a QR code, a 15-digit QR code for each polling station, and gave the rights to the specific station to the presiding officer so that he can be biometrically identified before he scans and sends the image.
Mahakama ya juu ilithibitisha matokeo ya uchaguzi huo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, Ruto akiibuka kidedea kwa kuzoa jumla ya kura milioni 7.1 naye Odinga akizoa jumla ya kura milioni 6.9. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.